Hata Young Africa ni timu kubwa kwa Tanzania, lakini katika mashindano ya kimataifa natakiwa wajifunze kwa kupitia Simba. Sio wanasema kwamba tutakuwa kama Al Ahly. Jifunzeni kwanza kwa kupitia Simba Sports. Nini anafanyaga? Hususan kesho kutwa tunaenda kucheza hapa kama Watanzania, tunaiangalia timu inacheza hapa Uwanja wa Taifa Jumamosi, sio Young Africa. Kwanza nawakumbusha ule utaratibu wetu na ustaarabu wetu kama Watanzania, kama wananchi wa nchi hii, wasiusahau wala wasijisahaulishe. Tumeona takriban misimu minne walikuwa wanafanya ile slogan aliyoiacha Baba wa Taifa, sisi Watanzania ni wakarimu. Mgeni akitoka na kwa hapa hana folena yoyote, anajikuta yuko happy. Wafanye tena kwa sababu kesho au leo anaingia Ibenge hapa. Ibenge amekuja hapa takriban mara tatu. Siku zote amekuwa anapokelewa kwa vifijo pale uwanja wa ndege, anapata watu pale uwanja wa Taifa. Sasa utaratibu uendelee vile vile. Yaani yule mwenye system yake ya kwenda kupokea watu pale, kumfanya swaiba wao Ibenge asijikute kwamba yuko board hapa Tanzania, anatakiwa leo saa 6 mchana wawepo pale, wakampokee wananchi. Alafu sisi wazalendo tutakuwa kazi yetu kuangalia. Sisi wazalendo, na hili jina la wazalendo sio tumejipa sisi. Wazalendo wametupa wao. Mdogo wangu ulikuwa mdogo, lakini mwaka 93 kwa tunacheza fainali hapa, wote tulionekana tumevaa nguo za Simba, tukaenda pale uwanja wa Taifa tunaangalia fainali. Tulivyokuja kutokea matokeo mabaya, wakatoka watu wakavua, wakasema sisi kwa wazalendo tumejishindwa. Wanarudi kwenye wananchi wao. Maana sisi tumebaki wazalendo vile vile, ndio tumebaki na jina letu hili. Wazalendo sisi tutabaki vile vile, lakini wananchi wa nchi hii ambayo wameachiwa kabisa kauli mbiu kwamba sisi ni wastaarabu wa jamaa. Wao ndio wakafanya ujamaa wa kumpokea yule Ibenge leo pale. Wasijisahaulishe kabisa, tutatoka kabisa katika ramani ya upole. Umeelewa vizuri? Tutatoka kwenye ramani. Watanzania tunasifiwa sana katika jambo hilo. Kwa hiyo watimize ule wajibu wao, wakampokee. Na hii ndio system ya mpira. Mpira unazunguluka. Ndio maana wachezaji wanaambiwa wasipigane, kuna fair play, kwa sababu leo unaweza kupigana na mwenzio, kesho ukaenda kwenye nyumba ile utafanyaje? Juzi walikuwa wanawapokea watu na nini, lakini leo kila mtu tomuoje, mtu wa Yanga anakuambia tunataka Utanzania, tunataka umoja, tunataka hivi, si Watanzania wamoja, tushikane kwa pamoja, kwa sababu jambo limewakuta wao. Sisi hatuna wasiwasi tena, sisi tutakuwa tunaona kwa mashindano mwaka huu yatapooza sana, kwa sababu hatuzomewi hapa. Sisi tunataka tuzomewe, sisi tukizomewa ndio tunakuwa wabaya. Umeelewa vizuri? Sasa hivi wanavyotaka umoja, maana sisi tutakuwa tutoboe. Sisi tunataka hivi hivi tu, hivi hivi tu. Wabebe watu pale na leo waende wakawabebe tena pale kina Ibenge. Sasa sijui watawaambia nini. Maana walikuwa wanambeba Ibenge wanawaambia wafunge au tutafurahi. Sasa leo sijui watawaambia tufunge, sijui watawaambia tusikufunge, sijui hivi sijui. Wewe mtangazaji najua utajua na unajua jinsi ilivyo. Sisi Simba hatuna matatizo, hatuendi kumpokea mtu, na tunasema wazi kabisa. Kwa kupitia mimi msemaji na kiongozi hapa maduka mawili tunasema hivi. Yanga wakishinda tutawapongeza. Lakini wakifungwa sisi tutawazomea. Unafahamu eh? Na wana system timu zinazotoka kwenye ukanda wa Arabu kuwaiga mavazi yao. Sawa bwana. Mwaka tulicheza na Al Ahly walivaa makanzu, wakavaa vilemba, wakafanya hivi na nini, unaona bwana. Sasa kwa sababu sisi ni Watanzania watu wa kuigana igana, na huyo aliofanya ndo mkubwa kwetu. Tukikosa kuiga tutakuwa mnafanya matatizo. Sisi Jumamosi tutavaa kanzu. Kanzu, vilemba, kila kitu. Tutashika na zile tasbihi zile. Tunaenda kwenye maulidi uwanja wa Taifa. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri, umenipata? Tutaenda kwenye maulidi, tunaenda kuangalia kisomo kinakuaje. Alafu siku ya Jumapili tunafanya hitima mbali.
Anaenda kufa unamaanisha?
Hayo umesema wewe, lakini mimi nilikwambia tunaenda kuangalia maulidi. Maana maulidi sisi watu wa pwani au sio Waislamu tunakuwa na system ya kuvaa vilemba, kanzu. Unaona bwana, tunakuwa wastaarabu wastaarabu, tunakaa kwenye mikeka, tutakuwa tunayumba yumba kidogo kidogo tu. Allahu akbar. Umeelewa vizuri eh? Lakini siku ya Jumapili ndio tunafanya hitima. Yaani wewe tena unakula. Na sisi shughuli ya nje mara nyingi inakuwa na mbaya kama shughuli iliyoingia mvua. Mnakula wima wima hivi ulivyosimama wewe umeshika sahani na mimi nimeshika sahani, ndio tunavyokula Angola, tunakula wima wima.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.